Family member utaweza kuona mambo mengine ya aibu ambayo labda huku unayaona pale mwanzoni. Ni kwa sababu umekuwa part of the family.
Yes. Mhm.
But chochote ambacho unaona, since wewe ni mmoja wa familia, you must learn.
Mm.
Saa zingine Mungu anaruhusu uzione na purpose na kusudi.
Ndio. Yes.
Sasa inabidi ujue jinsi ya kuficha uchi wa baba yako ama mamako.
Mhm. Mm.
Mungu hakusema kwamba alikupa mtu ambaye ako perfect, hajakupa malaika. Unajua malaika wako na labda wako na mbawa kuanzia juu mpaka chini, hawana madoadoa na uchafu na vitu vingine.
Yes.
Lakini Mungu alikupa mzazi ambaye ni mwanadamu na wana makosa na wana udhaifu.
Mm.
Udhaifu mwingine ambao Mungu anafungua macho yako wewe kuuona si kwa sababu ya wale, ni kwa sababu yako wewe.
Mhm. Ndio.
Utafanya nini unapoona udhaifu kama huu?
Yes.
Na utaenda wapi unapoona udhaifu kama huu? Hivyo basi inabidi ujue na ujifunze jinsi ya kuficha uchi wa baba yako. Na ningependa kusema hapa hivi leo na nikirudia, unapopata udhaifu wa baba yako unakuwa discussed anywhere outside.
Mhm. Mm. Mm.
Kama mtoto mzuri, toroka iwezekanavyo, do not participate.
Usijiingize kwa haya mazungumzo.
Usijiingize kwa haya mazungumzo, hata kama unajua ni ukweli, hata kama ulishuhudia ni ukweli, toroka, usihusike.
Mhm.
Kuna the right channels za kurekebisha babako akifanya makosa.
Mhm.
Kama uko pale kanisani na pastor wako amefanya makosa, tuna viongozi ambao unaweza zungumza nao.
Mhm.
Viongozi, ukiona kwamba viongozi hawafanyi chochote, ita baba. Kama babako ni mzuri, mimi najua kama ni mimi, mtoto wangu akiniita akisema, "Daddy, nataka kuongea nawe kidogo," na niite kaa niambie, "Daddy, kuna kosa hivi na hivi nalifanya, lakini haikuleta picha nzuri ama ilifanya hivi."
Mm. Mm.
Kama mzazi ni mzuri ambaye amejaza Roho Mtakatifu kwa kichwa vile mimi najua, atarekebika, atajutia, atatubu na ataenda kubadilisha.
Mm.
Ni wazazi tu wakorofi, arrogant, ambao watakukemea na kukufukuza baada ya kuambia kitu cha kuwasaidia. Lakini mzazi mzuri unapomwambia, "Daddy, hapa ulifanya, ungeongea hivi, ungefanya hivi." Na sijamaanisha kwamba sasa uende ukaa ukaanza kuangalia makosa ya babako, kuanza kuandika chini, kwenda kumsema, "Unajua pastor, hapo uliongea hivi ukaongea vibaya.
Ehe, ehe.
Unajua pastor, hivi uliongea hivi uliongea vibaya."
Yeah.
Because wacha nikuambie, anytime mchungaji ambaye ako anointed anaongea chochote under the anointing, hata kama aliongea mwenyewe akiwa unconsciously, inakuwa rubber stamp na inafanya kazi.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo make sure you protect your father's image. Your father's image is your beauty.
Mm.
You shine by you serving and protecting the image of your father.
Okay. Katika situation kama hii ambapo mtoto labda akuja apate ya kwamba baba anafanya ama hata mama tu, yani wazazi wanafanya vitu ambavyo si vizuri, biashara ambazo si nzuri nzuri.
Naam.
Kuna wazazi wengine, baba mwingine unakuja unapata ya kwamba hata mipango yake ya kando, nimeona hivyo visa vikifanyika, ama amewaleta mpaka kwa nyumba, mtoto yuko pale anaona. Sasa how do you handle this? Unyamaze? Unaogopa kuambia baba yako?
Naam. What happens is this.
Unajua, na unataka kusave image yake.
What happens is this. Hakuna mzazi ambaye haezi sikiza. Kile hufanyika ni kwamba unaweza kumapproach ambaye hufanya wazazi wanakataa ni kwa sababu approach mbaya, ama mazingira unamapproach katika mazingira mabaya, ama unatumia mbinu mbaya kumzungumzia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kile ambacho unatakana ufanye kwanza, lazima mzazi aone ya kwamba wewe ambao unamuongelesha, unamuongelesha out of love.
Mhm. Mm. Mhm.
Na ukijua kwamba ukiona kwamba hakusikii, tafuta uncles wako, watu ambao ni age mate ama wake, waongeleshe.
Ndio. Wake. Mhm. Mm.
Kama ni mahali kama kanisani, tafuta hata elders ambao na kuna elders wengine nao ni kiherehere, akisikia tu kitu kimoja sasa anataka kuja kuchinja pastor, sijui anataka kuja kufanya namna gani, mpaka wanaanza kudiscuss anytime you sit, anawashwa tu, anasema sasa tumekuwa tukitafuta hii, hii ndio tutampata, hii ndio tumempata.
Mm. Sana. Yes. Ya, kwanza anaanza kuwashwa, anasema hii huyu ni tumekuwa tukimtafuta, leo tumempata.
And you, let me tell you one thing, dadangu, mchungaji wako wa kiroho, baba yako anakuanga your security in the realm of the spirit.
Mm. Mm.
Ukigonga yeye ama akigongwa, ndio utajua umuhimu wake katika maisha yako. Unaweza gongwa na utaanza kuona vitu vinaanza kusambaratika, kila kitu kinaenda vibaya. Reason, hata unaweza fanya kitu kwake kumuudhi na akatae kuongea, hata ongea atanyamaza tu, lakini ile mambo inakupata.
Mm. Mhm. Mm.
Ni kusema nakaa kwa, because let me tell you, kila mtu ambaye yuko hapa leo hii una percentage kubwa sana ambayo unafanikiwa katika ulimwengu wa rohoni ama unafeli katika ulimwengu wa rohoni kwa sababu ya uhusiano wako na baba yako wa kiroho.
Mm. Mm.
It is very very important.
Mhm. Mm.
Unapokuwa na uhusiano wa kiroho mzuri, baba yako hahitaji hata kukuombea, anakisema tu it is well, ni hivyo inafanyika hivyo, it is well.
Yes. Wow. Inafanyika. Mm.
Wacha nikuambie, Kuna mtu anaitwa Ana kwa Biblia.
Mm.
Biblia inasema kwamba Ana alikuwa akiomba kila siku.
Ndio.
Na alikuwa akienda kutoa sadaka kila siku katika hekalu. Na alikuwa akienda kule Shilo, kila siku.
Shilo
Lakini hakuwa anapata watoto.
Yes.
Lakini siku moja baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaitwa nani? Eli.
Eli.
Kwanza Eli alikuwa mlevi. Mpaka alikuwa anaona kila mtu analewa kama yeye. Eli alikuwa akilewa by the way. Mpaka alikuwa anaona kila mtu analewa. Mpaka wakati Ana anaomba, Eli anaona kama wewe amelewa.
Amelewa.
Na wewe unalewa mapema hii kwa nini? Ana akasema sijalewa. Ni kilio changu na mimina mbele za Mungu. Eli akaangalia akamwambia, na wacha Mungu akutimizie haja za moyo wako.
Amen.
Siku zingine zote Biblia inasema kwamba Elkana alikuwa akipatia Ana sadaka kubwa kuliko mtu mwingine kila siku. Maana kila mwaka alikuwa akienda kutoa sadaka kule Shilo. Lakini hakuna siku tumesikia kwamba Eli alinena chochote. Na hivyo basi Ana hakuwa na mtoto. Lakini siku hii huyo Eli ambaye anakaa mlevi, mlevi ambaye alikuwa hata amesahau jinsi Mungu anazungumza. Unakumbuka wakati Samuel anaitikia, tumeniita. Hajui ni sauti ya Mungu ama ni nani, maana amesahau. Mara hii Eli akasema tu kitu katika ulevi wake tu, ya kwamba na Mungu akutimizie haja za moyo wako. Ana alishika mimba siku hiyo.
Yes.
Baba wako wa kiroho anaweza kuwa na udhaifu. Kuna vijana wengine ambao waliona Elisha. Baada ya kuona, unajua Elisha alikuwa, kulingana na historia, Elisha alikuwa mfupi, alafu alikuwa na kipara, alafu pia alikuwa anakaa kama mweusi kidogo, alikuwa mweusi compare na wengine, manabii wengine.
Mwenye kipara.
Wakamuona na wakaanza kucheka. Walicheka tu. Alinyosha kidole na wanyama wakawaua.
Yes.
Wacha nikuambie, wale waliongea juu ya Musa alikuwa ni Miriam na nani? Na Aaron.
Na Aaron.
Na alianzisha kuongea kwanza hakuwa Miriam, alikuwa ni Aaron, maana Aaron ndiye alikuwa kuhani. Inamaanisha nini? Viongozi ndio wanatangulianga kuanza kuongea juu ya spiritual fathers. Ni viongozi wanaanza. Walianza kuongea. Aaron akaongea na Miriam akaongea na Musa akalaani. Hata si Musa alilaani, ni Mungu mwenyewe.
Mungu.
Because inamaanisha hivi, anytime unaguza mtu ambaye Mungu amekupa kama baba ama mama, au wa kiroho ama wa kimwili, unaguza Mungu mwenyewe.
Yes.
Hizo vita ni Mungu anapigana nazo. Hivyo basi ningependa kushauri watoto wangu ambao wanasikiza kiroho, watoto wetu wa Milele FM, wasikilizaji wetu popote ambapo wapo, ili iwe vyema.
Yes.
Kata mdomo, punguza, trim your mouth, reduce, minimize, acha kuongea juu ya wazazi, wawe wa kiroho ama wa kimwili. Kata mdomo, wacha kuongea juu yao. It shall be well with you.
Amen.